Kwa mujibu wa kamanda wa jeshi la polisi wa mkoa wa Manyara RPC George Katabazi, ameeleza Machi 12 mwaka 2023 kuwa tembo watatu wameonekana wakirandaranda kwenye mashamba ya watu yaliyomo karibu na makazi ya watu wa kijiji cha Kiperesa.
Majeruhi anaendelea na matibabu katika hospitali ya wilaya ya Kiteto na tunaendelea na uchunguzi, lakini kikubwa ambacho kinaonekana kwa taarifa za awali kwamba huyo tembo alikwenda kwenye hicho kijiji cha Kiperesa na huyo mtu akuchukua tahadhari kwamba alichukua ni kitu cha kawaida na kuonekana kama akiwa karibu na huyo tembo kukimbia, yeye alibaki akiwa na huyo tembo. Sasa matokeo yake tembo aliweza kucharuka. Kutoa rai kwa wananchi kwamba wachukue tahadhari wanapoona hao wanyama wakali, mathalan kama tembo na wanyama wengine, wasichukulie mchezo, kuchukulia mzaha kwamba hao wanyama ni binadamu au wanaweza kuwa na tabia za kibinadamu. Hapana, wanyama ni wanyama, wakati wote wanaweza wakabadilika.
Kaka amezungumzia tukio hilo akisema hali ya mdogo wake huyo imeanza kuimarika baada ya kufikishwa katika hospitali ya wilaya ya Kiteto na kupatia matibabu. Anatakiwa kupelekwa hospitali ya Benjamin Mkapa kwa matibabu zaidi.
Alichomwa hapo ubavuni, ilitoka utumbo, ikarudishiwa, kashona. Wataalamu wamejitahidi kadri ya uwezo wao, Mungu yupo amemnusuru. Kwa analima, wanavolima, bahati mbaya akakutana naye, ndio hivyo, hana hilo wala lile, ameburuzwa, ndio hivyo.
Makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kiteto Kasim Sonde, kufuatia sakata hili, ameahidi kulifikisha kwenye vikao vya halmashauri ili liweze kutafutiwa ufumbuzi, hasa kile kinachoelezwa ni kurandaranda kwa tembo hao.
Lakini kiukweli kabisa tembo kwa sasa inahitajika nguvu za ziada zitumike. Na mimi hili jambo kwa sababu linahusiana na tembo na tembo ni mali asili, niseme tu sina uwezo wa kusema kwamba sasa tembo wasipatikane tena, ila kwenye vikao vyetu vya halmashauri nitamshauri mwenyekiti wa halmashauri na mwenyekiti hata nafikiri ataliwakilisha kwa baraza la madiwani. Sisi madiwani na wataalamu wetu wote kwa pamoja tutaungana ili kuhakikisha kwamba hili jambo tunaliongea kwa uwazi zaidi, ili kuhakikisha kwamba tembo hao sasa wasizoee.
Nikiripotia EATV saa 1 kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.